Mwezi wa kwanza mimi nafanya biashara ya microfinance. Mwezi wa 10 ya ukopeshaji na taasisi ya kukopesha. Mwezi wa 10 mwaka jana nilitoa hela kidogo nikaweka kwenye ujenzi. Lakini Mungu wa ajabu, kabla ya Desemba ile haijafika, biashara yangu ilisimka tena. Januari yote nimefanya biashara. Na mara zote ukiniombea hapa huwa nataja vitu vitatu kwenye uchumi: ufugaji, biashara kwa maana ya duka na taasisi na ardhi. Kabla mwaka jana Desemba mpaka Januari hii, malengo yangu yote yamefanikiwa. Yote mchungaji. Yote. Yaani ardhi nilisema angalau niwe na heka 57 na zaidi ya heka 100 sasa hivi. Mikese. Mifugo nilisema angalau niwe na mifugo 200. Sasa hivi na 200 na sio mifugo tu, ili mradi nimeenda kuchukua madume ya mbegu ya kisasa na Kenya kule kwa bei kubwa tu. Kwa hivyo wenzangu wale wanaofuga wenye ng'ombe wengi wanakuja kwangu wanatafuta mbegu. Wanaweka booking kabisa kwamba niliweka lengo la ng'ombe 100. Na mifugo jumla shambani kwangu 200. Shamba heka 107. Na ya mwaka huu ya kabla ya Desemba. Na taasisi yangu ya ukopeshaji inaenda haya. Sasa watu huwa hawataki kumpa Mungu sifa. Kuna jamaa yangu alikuja shambani kwangu akaniambia, wewe unatudanganya. Wewe mara kwa sababu shambani kwangu nimehamia mwaka jana Januari. Muda mfupi huu umepata ng'ombe wote hawa? Nikamwambia ndio. Akaniambia wewe umehamisha ng'ombe kutoka kwa baba yako kule. Lakini kwa ukweli ni kwamba mimi baba yangu hapo katikati wakati niko la kwanza si 95 kuna upepo kidogo ulipita, ng'ombe wote walikwisha. Kwa hiyo sisi tulikuwa na hali ngumu kweli ya maisha. Kwa mpaka namaliza la saba, mpaka namaliza chuo tulikuwa na ng'ombe 7 tu. Lakini kwa maombi hapa miaka kadhaa hapa haya
Yaani maombi hao na ng'ombe toka 7 mpaka 200. Au unatumia ilizi kidogo. Maana wa Masai mna maombi mengi. Maombi haya tu. Kuna nini?
hapa madhabahuni hapa kuna kila kitu ndugu zangu. Kuna elimu ya kutosha, kuna kufunguliwa, yani kuna package ya aina, huwezi kukosa chochote hapa. Sasa ili nionyeshe utofauti wa baraka kwetu sisi, kaka zangu wote wote hakuna hata mwenye ng'ombe zaidi ya 20. Hakuna. Lakini baba zangu wengine wote wala baba wakubwa wadogo ni matajiri. Lakini kwetu sisi pale kwa baba yangu. Kwa hiyo niliona watu wananiombea mchungaji, nilijua kabisa kwamba kuna tatizo kubwa. Kwa hiyo tuko wengi tu kwa sababu unajua sisi Wamasai tuna polygamy zile. Kwa hiyo baba yangu alikuwa na wanawake watano, kwa hiyo wanaume hatukosi kama 10 na kitu. Lakini hakuna mwenye ng'ombe zaidi ya 30. Na sio kwamba watafuti, wana fight lakini hakuna kitu. Lakini na mimi hata mimi kabla sijaja hapa, hata shule yangu nilipitia wakati mgumu sana. Kwa hiyo nilipokuja hapa nikaona hapa kuna kitu, nikabaki. Nikang'ang'ania. Na mpaka sasa hivi naamini kwamba sipo tena kwenye hali ile ya kukosa chakula. Naendelea kwenye naelekea kwenye utajiri.